Kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako kwamba tembea na Mungu utabarikiwa. Amen. Siku moja Enoki alipokuwa anaishi katika maisha ya dunia, Enoki alikuwa anaishi maisha anayoweza mwenyewe, akaishi mpaka alipofika miaka 65 wakati alipomzaa Metusela. Napoongea Enoki siongea Enoki mtoto wa Kaini, naongea Enoki mtumishi wa Mungu ambaye alitumika na Mungu na ambaye alimfuata Mungu. Watu wengi wanamjua Enoki. Kuna Enoki watu wawili, kuna Enoki mtoto wa Kaini na Enoki mtumishi wa Mungu. Enoko aliishi mpaka alipofika miaka 65 akamzaa Metusela. Kuanzia hapo ndipo Enoko alipoanza kumfuata Mungu. Hapo ndipo Enoki akaanza kufuata matendo ya Mungu. Hapo ndipo Enoki alipoanza kuona kwamba Mungu anaweza kumtumikia, anaweza kufanya kazi pamoja na Mungu, akaona ni vyema kumfuata Mungu. Biblia inatuambia wakati Enoki anaendelea kutenda kazi na Mungu, ameshapita miaka 65 sasa, anakwenda wakati anaendelea kuishi, akaona kwamba matendo ya Mungu ni mema, akamfuata Mungu. Ninapoongelea kumfuata Mungu, maana yake ni kufanya kazi pamoja na Mungu, ni kufanya ushirika pamoja na Mungu, ni kutenda yale ambayo Mungu ametaka uyatende na wewe utayatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Enoki anaendelea kuishi, Mungu akaona ya kuwa Enoki anatenda mambo mema. Mungu akaanza kumbariki Enoki. Enoki wakati anaendelea kuishi, akaanza kufanya unabii, akaanza kutoa unabii kwa watu wa Mungu, akaanza kusema mambo ya Mungu kwa watu wa Mungu. Watu wa Mungu wakajua kwamba Mungu anamtumia Enoki. Bwana Yesu asifiwe. Ninapoongea haya, Enoki mtoto wa Kaini alijulikana na watu kwa sababu ya yale ambayo alikuwa anayafanya baba yake. Enoki wa Kaini alijulikana kwa sababu Kaini alijulikana sana na watoto wake wakajulikana sana. Na Enoki wa Kaini alijulikana kwa sababu Kaini wakati alipokuwa anatoka alipanga mji mmoja kuitwa Enoko. Kwa Enoko wa Kaini akafahamika kwa watu, lakini Enoko wa Mungu akajulikana kwa Mungu. Hitaji kujulikana kwa Mungu. Haleluya. Na ukijulikana kwa Mungu na kuhakikishia utabarikiwa. Amen. Wakati tunaendelea na somo letu, nimesema nimeongelea sana Enoko. Utafungua pale katika kitabu cha Mwanzo 5:21 mpaka 24. Bwana asifiwe sana. Ukifungua pale utamwona Enoki anafanya mambo mengi sana. Unapoongelea Enoki unaongelea mtu wa saba tangu kuumbwa kwa Adamu. Enoki, labda utasema Enoki tumesema alipata Metusela akiwa na miaka 65. Aliishi miaka mingapi? Enoko aliishi miaka 365. Alipofika miaka 365 ndipo Mungu alipomchukua. Bwana asifiwe. Tunaposema kutembea na Mungu maana yake nini? Tumesema kufanya uhusiano na Mungu. Kutembea na Mungu maana yake ni kuchagua kumtumikia kwa kila jambo ambalo Mungu analihitaji. Na Mungu hata atatembea, tutatembea, hatutatembea na dhambi tena wala kuketi pamoja na wenye dhambi ikiwa tutakuwa tunatembea na nani? Na Mungu. Haleluya. Haleluya. Sijui kama tuko pamoja. Kama hunielewi nyosha mkono. Kama hunielewi. Bwana asifiwe sana. Tunasoma katika Wagalatia, hebu tusomee Wagalatia 2 mstari wa 20. Msomaji mmoja tusomee pale Wagalatia 2:20.
Galatia 2:20.
Yes.
Biblia inasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumesema kumfuata Mungu ni kufuata mambo yote ambayo anafanya Mungu na kuwa na uhusiano na Mungu. Kama Yesu ambaye tunasema ni mwana wa Mungu na ni Mungu ambaye alijitoa msalabani akafa kwa ajili yetu, akatuokoa, akatutoa katika dhambi, na sisi tunahitaji kumfuata Mungu. Tumesema tunatembea na Mungu kwa sababu tuna uhusiano na Mungu. Tutayafuata yale ambayo Mungu amesema kwa sababu tunampenda Mungu.
Na ukisema unamfuata Mungu, maana yake unatii yale anayosema. Ukisema unamfuata Mungu, maana yake unashika amri zake. Ukimfuata Mungu unasema maana yake unakuwa mnyenyekevu kwake. Bwana asifiwe sana. Hebu chukulia mfano kama mpo watu wawili mnatembea barabarani, hamuelewani. Huyu anaongea la kwake, huyu anaongea la kwake. Huyu akifoka unasema no, hilo unaloliongea sio lenyewe, sikubaliani na wewe. Unafikiri mtatembea pamoja? Bwana asifiwe. Unafikiri mtatembea pamoja? Hamwezi kutembea pamoja. Kuna kitabu ambacho kama sio Amos anasema watu wawili hawawezi kutembea pamoja kama hawajafanyaje? Hawajapatana. Na kama ni hivyo, maana yake sasa wewe huwezi kumfuata Mungu kama hujamkubali. Huwezi kutembea na Mungu kama haupo pamoja na Mungu. Huwezi kutembea na Mungu kama hushiki amri zake. Bwana asifiwe. Kama Yesu alikuja kufa kwa ajili yetu, akasema ninyi nitawafia, na mimi leo nimeamua kuwafia ili mtoke katika dhambi. Maana yake Yesu ametukubali. Ikiwa ametukubali, anasema nifuateni mimi. Sasa kama sisi tunataka kumfuata, maana yake tufanye yale anayotaka, na ili tufanye yale anayotaka ni kutenda haki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunatenda haki ili kufanya yale Mungu anayotaka. Tunapokubali kutenda kazi na Mungu, mambo yote yanakuwa hadharani. Hebu tunafanyaje sasa ili tutembee pamoja na Mungu? Tunafanyaje ili tutembee pamoja na Mungu? Kuna mambo matatu ya kufanya ili uweze kutembea na Mungu. Jambo la kwanza ni kutenda haki. Jambo la pili ni kupenda rehema za Mungu. Na jambo la tatu ni kuwa mnyenyekevu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma Mika 6:6 mpaka 8. Mika 6:6 mpaka 8. Ili utende haki au ili utembee na Mungu ni lazima utende haki, ni lazima upende rehema za Mungu na kuwa mnyenyekevu. Msomaji wangu nisomee pale Mika sura ya 6 mstari wa 6 mpaka mstari wa 8. Haleluya.
Mika 6:6.
Mika 6:6 8.
Mika
6 mstari wa 8.
6:6 mstari wa 6, 6 mstari wa 6.
6 6 na mstari wa 8 hadi 8.
Nimkaribie Bwana na kitu gani, na kuinama mbele za Mungu aliye juu? Je, nimkaribie na sadaka za kuteketezwa na ndama za umri wa mwaka mmoja? Je, Bwana atapendezwa na elfu za kondoo waume au na 10,000 za mito ya mafuta? Je, nimtoe mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu, mzao wa mwili wangu kwa dhambi ya roho yangu? Nani? E mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Utajiuliza, utakuwa na mali kibao, utakuwa na vitu vingi ambavyo unakuwa navyo. Utatoa kondoo, utatoa ng'ombe, utatoa fedha, toa vyote unavyoweza, lakini kama hutendi haki, Mungu hakuhesabu. Bwana asifiwe. Toa sadaka zako unazoweza, kama hutendi haki, Mungu hakuhesabu. Imba sana, fanya unavyoweza kanisani, lakini kama hutendi haki ya Mungu, Mungu afanyeje? Hakuhesabu. Mungu anasema ni kutenda haki, kuwa mnyenyekevu na kupenda rehema za Mungu. Mungu atatembea pamoja na wewe. Haleluya. Utabarikiwa kama utatenda mambo haya. Utabarikiwa.